Lishe bora ni msingi wa uhai, ukuaji na maendeleo kwa kila mmoja wetu, na ndio maana siku hii ya lishe iliyoadhimishwa katika mkoa wa Pwani kitaifa ina kauli mbiu inayosema lishe bora kwa vijana balehe ndio msingi wa mafanikio yao. Ni mengi yamejiri, hususani katika ujumbe mahususi huu kwa vijana kwa mwaka huu. Utakwenda kufahamu ni kwa namna gani kijana anahitaji kulinda afya yake kupitia kipindi hiki cha balehe kwa kuzingatia afya bora. Karibu ukasikie nini kimezungumzwa kupitia maadhimisho haya. Mimi naitwa Amos Mwakitalu, sehemu ya elimu ya afya kwa umma, Wizara ya Afya, idara ya Kinga. Ungana nasi leo.
Sote tunajua kwamba kijana balehe ni kijana mwenye umri wa kati ya miaka 10 mpaka 19, ambapo mwanadamu anakuwa kwenye hatua ya ukuaji kutoka utotoni kuelekea utu uzima. Kipindi hiki ni fursa adhimu kwa ukuaji na maendeleo ya binadamu baada ya zile siku 1000 za mwanzo wa maisha ya binadamu. Ni kipindi cha mpito katika makuzi ya mwili, kiakili, kisaikolojia na maendeleo kwa ujumla. Upungufu wa virutubishi katika kipindi hiki una athari kubwa kwao. Ndugu wananchi, hii huchangiwa na mabadiliko katika miili yao kwa ukuaji wa haraka, kupoteza damu wakati wa hedhi kwa wale wasichana, na ulaji duni ambao husababisha upungufu wa virutubishi hasa madini ya chuma, vitamini B9 ijulikanayo kama asidi folic. Ndugu wananchi, ni ukweli usiopingika kuwa hakuna taifa linaloweza kuendelea bila kutegemea vijana wake. Aidha, pamoja na ukweli huu, kundi hili la vijana linakabiliwa na changamoto nyingi ikiwemo changamoto ya utapiamlo wa lishe pungufu, upungufu wa madini ya vitamini pamoja na utapiamlo wa lishe ya kuzidi. Kulingana na utafiti mwaka 2019 wa ugonjwa wa malaria na hali ya lishe uliofanyika nchi nzima kwa kundi la wanafunzi wa umri wa miaka 5 mpaka 19 ulionyesha kuwa asilimia 5.1 ya wanafunzi wana unene uliozidi na kundi la wanafunzi wa miaka kati ya 5 mpaka 9 ndio walioongoza kwa asilimia 6.6, lakini asilimia 11.2 wana ukosefu na asilimia 34.2 walikuwa na upungufu wa wekundu wa damu. Kundi la wanafunzi wa kati ya miaka 15 mpaka 19 ndio lililoongoza. Pia utafiti huo ulibainisha kuwa asilimia 42 ya wanafunzi wana kiwango cha chini kushughulika mwili au kutofanya mazoezi, yaani tabia bwete. Aidha, kupata lishe bora na salama kwa vijana balehe ni hitaji la msingi, kwa vile wanakabiliwa na tatizo la upungufu wa damu unaochangiwa na ulaji duni unaoshindwa kufikia mahitaji ya madini ya chuma yanayoongezeka kutokana na ukuaji wa haraka kwa vijana balehe na kupoteza damu wakati wa hedhi kwa wasichana.
Mimi naitwa Neema Joshua, ni mkurugenzi msaidizi wa huduma za lishe kutoka Wizara ya Afya. Lishe duni kwa vijana balehe ina madhara makubwa kwa sababu kwa mfano kama kijana anakuwa, kwa mfano hao walioko shuleni, kwa sababu nikisema miaka 10 hadi 19 ni watoto ambao wako shuleni, ni shule ya msingi na sekondari hao. Baada ya hapo ndio wengine wanaenda vyuo vikuu, lakini kundi kubwa hilo liko shuleni. Sasa kama mtoto anakuwa na lishe duni, ina maana hata ule uwezo wa kutulia darasani kwanza unakuwa ni mdogo, kwa sababu anakuwa hana ule uwezo wa kushika vitu au wa kutulia kusikiliza. Alafu kuna kuchoka. Kwa mfano kama upungufu wa damu, mtoto anachoka, anakuwa hana nguvu za kuwa na uwezo wa kusoma hata kwa bidii, anakuwa anaishiwaishiwa nguvu, unaona. Lakini pia kama kijana sasa atakuwa hana nguvu za kufanya kazi, hana uwezo wa kujifunza, hana uwezo wa ubunifu, ina maana tunakuwa hatuna taifa tena hapo. Na tumeshaambiwa kwamba lishe sio tu kwa afya, Lishe ni kwa usalama wa nchi vile vile, lakini pia ni kwa ajili ya uchumi wa nchi, kwa sababu unapokuwa huna watu ambao wanaweza kufanya vitu vyao peke yao kama nchi, ina maana utaanza kutafuta watu wa nje wakufanyie vile vitu. Sasa usalama wa nchi unakuwa haupo. Lakini pia kama tunataka uchumi wa nchi ukue, lazima tuwe na watu ambao wana uwezo pia wa kufikiri, wenye nguvu pia za kufanya kazi, wenye ubunifu, wenye nini, yani tunahitaji watu.
Kwa majina naitwa Samia Hassani. Nimejifunza lishe kwa vijana balehe, kujenga mwili kiakili na vyakula vinaojenga mwili kwa vijana balehe, kwa mfano protini, wanga, vitamin, mafuta na madini.
Kwa majina naitwa Angela Daniel. Kula ninavyotakiwa kula: matunda, mayai, mboga mboga, maziwa na maji safi na salama. Itanisaidia kulinda afya na magonjwa nyemelezi.
Naitwa Valentina Gonza, ninafanya kazi na Tanzania Girl Guide Association kama Senior Projects Officer, na leo hii katika maadhimisho ya siku ya lishe, mimi wito wangu kwa vijana hususan watoto wa kike ambao sisi Girl Guide ndo tunafanya nao kazi kwa ukaribu zaidi ni kuipa kipaumbele lishe bora. Yaani sisi kama wasichana tunatakiwa kufahamu kwamba taifa la kesho ndo linatutegemea. Na ili kuwa na taifa kesho imara ambalo ni la wasichana wenye nguvu, wenye uwezo wa kufanya maamuzi na wenye uwezo wa kuwa viongozi bora, ni lazima tuzingatie lishe bora kwa sasa hivi.
Kwa elimu na taarifa zaidi usikose kutembelea mitandao yetu ya kijamii ya Elimu ya Afya kwa Umma kwenye Facebook, Instagram, Twitter na YouTube. Utaandika Elimu ya Afya kwa Umma Online TV.